Mashabiki wa Yanga mnaonekana ni wavivu sana kujitokeza uwanjani kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kufuatia kitu kama hiko. Sasa unawaambiaje zaidi mashabiki wa Yanga kuhusu kuhudhuria uwanjani, kwa sababu mmeonekana mmekata tamaa, lakini tamaa sasa hivi imerudi kufuatia mwenendo mzuri wa ligi kuu. So sasa hivi unawaambiaje mashabiki wenzio?
Mimi nadhani mashabiki wa Yanga, ili kwanza mtangazaji nilikubali, siwezi kulipinga kwa sababu ni jambo ambalo linaonekana liko wazi kabisa. Sisi Yanga sasa hivi tuna timu bora nchi hii, lakini unakuta bado baadhi ya wanachama na mashabiki wanakuwa wagumu kwenda uwanjani. Tena mtu mwingine wa Yanga anakuambia kabisa, anafika kusema eti wewe unaenda mpirani, mimi naangalia kwenye TV naona mpira vizuri kuliko unavyoenda wewe. Huo mpira ukuagizwa hivyo, mpira nenda uwanjani kaisupport timu yako. Unavyozungumza mimi naangalia mpira kwenye TV kuliko unavyoona wewe, maana yako unaongelesha tamaa mwenzako. Ili timu ifanye vizuri, sio kuangalia mpira kwenye TV tu. Tujae uwanjani leo tuisupport timu yetu. Na ndio kweli hata sio watana wanatucheka. Sisi timu yetu ipo kwenye ubora, lakini mashabiki uwanjani ni wachache. Wenzetu washabiki timu lao bovu, lakini washabiki wanakuwa wengi. Kwa hiyo lazima sisi watu wa Yanga tujifunze. Hivi timu sasa hivi kwenye ubora hivi hatujai uwanjani. Je, timu itapokuwa vibaya? Lazima tukubali kujitoa kama mashabiki, kama wanachama, kuhakikisha tutakwenda Benjamin Mkapa kuisupport timu yetu. Mwisho wa siku mashabiki ndio wachezaji, wanahitaji mashabiki. Na sisi tunahitaji wachezaji. Tukisema tubaki wote kwenye runinga, hauwezi na mpira kama uwanja umefungiwa. Lazima tujae pale kusupport timu, na ndio maana tunasema mechi hii ni kwetu sisi mashabiki, lazima tukaiamue. Wale Mazembe wakija hapo akute sisi ni wengi. Wajua kabisa hata kama ndio vile watajua kabisa hawa kweli mechi wafanyeje wameamua. Lakini wanakuja pale kuta kiwanja cheupe, wote kuna nini? Wanajua wanakuwa kumbe wenyewe mechi ishawashinda. Tucheze mpira. Lakini wakija pale njano na kijani imejaa pale, wanajua kabisa mechi ya leo itakuwa ngumu.
So mlipoenda Kongo mlifanyiwa vitendo vingi vya kiuni, vitendo vingi vya kipumbavu, lakini Wakongomani, mashabiki wa TP Mazembe wanakuja Tanzania. Unaambiaje mashabiki wa Yanga? Kwa sababu inaonekana mnawaachia eneo kubwa sana wageni wanapokuja, hususani eneo la VIP, wao ndo wanalitawala, lakini nyinyi mliwekwa kule kwenye jua kali kabisa, mkawa mnapigwa na jua mpaka maji mlinyimwa. Unaambiaje sasa mashabiki wenzio wa Yanga kuhusu kujali ile eneo muhimu kabisa la wachezaji wenu kuwaona?
Kwanza kuhusu vurugu ambayo tupajua Lubumbashi katika mechi yetu na TP Mazembe, sisi kama Tanzania, rais wetu wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Nyerere alituachia amani. Kwa hiyo sisi wa Tanzania hatuna kaida ya kulipa visasi. Ndio maana nchi yetu imetulia sana. Wao walifanya vurugu, lakini sisi kama wana Yanga tunachojua sisi kisasi chetu kwenye dakika 90. Shabiki wa TP Mazembe, shabiki wa Kongo aje uwanjani kuenjoy game. Lakini hakuna shabiki yote ambaye wa Yanga Afrika au wa Mtanzania kama sisi wa Tanzania tunasema wananchi, tukae tuanze kufocus na mashabiki, tuache kufocus mchezo.
So
waje uwanjani, kazi moja tu. Najua hawatakuja kuwa wengi kushinda kutushinda sisi.
Unafikiri ni muda mwafaka sasa kufanya kama alichokifanya mtani, mashabiki kuwaweka juu kule na wao wapate joto la jua la Dar es Salaam?
Na imani kuweka kwenye VIP C, VIP B hilo jambo viongozi sana kama watalifanya. Lazima tuwapeleke juu tu. Ili kelele zao ziwe tunasikia kidogo sana. Ukiweka karibu na wale watakuwa na nguvu. Lazima tutatafutia sehemu ambayo akae kama hata kule vitu vya kijani kule.
Mtani Mwarabu alimweka kwenye jua kali na akapigika kweli. Nyie mtamani kufanya kitu kama hicho?
Hakuna kitu kama hiko. Kongo na Tanzania visawa tu. Sisi tunacheza kule saa 9, Mwarabu kwake baridi. Mkongomani tunacheza mechi kwake saa 9, sisi kwetu saa 10. Mkongomani huwezi kumwadhibu kwa jua. Yaani Mkongomani huwezi kumwadhibu kwa jua. Kuna nchi ambazo unaweza kuziadhibu kwa jua. Kwa mfano kama kutoka Afrika Kaskazini kule. Wale jua kweli sio rafiki. Lakini Mkongomani na sisi hatujaachana sana. Jua la saa 8 sio la saa 7, la saa 9 sio la saa 10. Na maana huwezi kubuza kwa jua. Cha kufanya wale kuwaweka vitu vya kijani. Yaani zile kelele zao zinaishia kule kule kwenye vitu za blue. Huku sisi ndio tunazipokea sisi tunaendelea kuondoka nazo.
Lakini wao wako very fast kukata tiketi, nyinyi ndio mmekuwa wavivu kukata tiketi.
Tiketi bado tushaanza kununua. Kama si wakali hapo tushaanza kununua tiketi. Kwa niaba ya mchezo wetu wa tarehe 4 tushaanza kuratibu safari yetu kuhakikisha tunakwenda Benjamin Mkapa. Kwanza sisi wakali, kwanza Yanga, maisha baadaye. Ili muwe tawi bora, hakikisha mnaisupport timu yenu. Sio tawi lile tumekaa kama viongozi eti tuna kadi na wanachama 100 ndio sema ndio tawi. Kwanza tusapoti timu kulipia kadi, pili support timu kushangilia. Wewe mwenyewe unajua tuna safari zaidi ya ngapi tunatoka hapa, ziwe za ndani ziwe za nje, kuhakikisha tawi letu linakuwa bora na kuisapoti Yanga, kujua kabisa Yanga tuko nyuma yao. Sisi tuwe tunakosoa tu viongozi, kwanza tuwe nyuma ya viongozi. Nyuma ya viongozi maana yake ni nini? Muda wa kusapoti timu ndio huu, sio wa kelele huu. Huu muda wa kushangilia timu, huu ndio muda wa kulipa kadi. Hata kama unakaa tu mi Yanga, mi Yanga, mi Yanga, huko kwenye runinga ya Azam, Siku moja moja nenda basi mpirani, sio kila siku wewe mpira ulikia tunakuta umekaa tu mzinga hapa. Kila njoo tukasupport timu ile, timu itakayoshangiliwe. Wewe ukishangilia kwenye TV mchezaji hakusikii. Twende uwanjani tukasupport timu yetu tupate matokeo. Kwa nina imani mchezo huu tutapambana kuhakikisha Benjamin Mkapa inakuwa full house.
Wachezaji wenu wanaonekana wamewaka. Pacome gari limerudi lipo relini. Clement Mzize on fire. Huku mkikaa mnavuta subira sasa mje mumuone Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Nakwambia hivi Mula, tulipitia katika kipindi cha michezo kwamba kunafika muda timu inakuwa inashuka kiwango kidogo. Tumerudi kwenye ubora wetu. Sisi Yanga tulikuwa na shida ya wachezaji. Sisi tulipitia tu ule upepo mbaya. Sisi wachezaji tunao. Ukitaka kujua hilo uliza mchezaji wa Makolo, aliulizwa kwenye timu yako role model yako nani? Akajibu huku hakuna. Akaulizwa Tanzania role model wako nani? Akasema yupo Yanga Max Nzengeli, napenda kumwangalia kwa sababu yaani hujui anacheza staili gani. Kwa hiyo shida ya wachezaji hatuna. Sisi tulikuwa tuna shida matokeo tu. Tulikuwa tunacheza vizuri lakini tunashindwa kupata matokeo, lakini mwisho wa siku timu imerudi, kila topita mbele atakando kuhakikisha timu yetu inafanya kile ambacho viongozi wetu walikinuia ndani ya msimu wa 2024 na 25 kuhakikisha tunakuwa katika ubora ule ambao tunaujua Yanga Afrika. Na amekwambia ndio kwanza tuko asilimia 60. Haina hata ile 80 hatujafika. Tukifika asilimia 80 utaongeza dozi, baada ya 5 4 itakuwa 7 8.
Eh?
Ile gusa achia twende kwao ikiongezeka, kuna watu watafukuzana huko.
Uko.
Kama juzi mwenyewe umeona mpira hujakwisha, watu wanafukuza kocha wao. Kwa hiyo kujua kabisa salamu kwenda mbele, utafika wakati hapa atakula mtu 8.
Mtani anarudi Chamanzi.
Wale ndio hamna kitu kabisa. Wale washajichanganya. Wale ndio wamejichanganya na tutawafuata. Kama wana Chamanzi tutarudi na sisi. Yaani wale si ngadu ngadu mwaka huu, ngadu ngadu. Wasema bwana wege. Sisi wale ngadu ngadu. Watakuwa yaani wakienda Chamanzi ambapo viongozi wamekwenda Chamanzi tuwafuate. Wakaenda Dodoma na kwenda Dodoma huko. Yaani sisi tunao. Sio alisema tunaenda ghetto pale. Mbona anakimbia?
Ah?
Sisi sema sasa alisema wanaenda ghetto, hao wanakuja ghetto. Kuna mtu mmoja mimi namkubali sana bana. Yaani lazima nimpe sifa. Kuna jamaa mmoja hivi shabiki wa Simba. Lakini wale anapenda sana kumsikilizaga yule mshikaji. Alisema alipokamsikia Ahmed Ally anasema Yanga wanakuja ghetto. Ile kauli alisikiliza mara mbili akasema huyu Ahmed Ally huyu. Hivi naambia Yanga wanakuja ghetto.
Mchome au?
Sio Mchome bana, Mchome anaitwa Miraji. Alisema yeye bana kusikia ile kauli ya Ahmed Ally kusema Yanga wanakuja ghetto, akasema da, yaani huyu anaambia Yanga anakuja ghetto. Tujipange hapa, hapa wanakuja wanaume wa shoka. Figi zote za mpira nchi wanazijua, ndio maana wameacha Azamu. Ule uwanja wa Azamu ulikuwa wenyewe. Wanafanya kile ambacho wanachokijua. Kwa hiyo chamani pale KMC unaambiwa wewe si mwenyeji, funguo zako hizi hapa. Mechi yako kesho, funguo zako hizi hapa. Sasa wale mabwana washachungulia kona hapa sasa hapa. Hakuna tena kutumia tumia vitu vingine hapa. Hapa tukimbie. Na waache wakimbie. Wakirudi tutawafuata. Tutawafuata tukwenda. Wewe waambie tunao. Walikuwa wanasema walipo situpo. Si tunao. Ubingwa wao hawezi kuchukua. Huo mwaka hawezi kuchukua. Wapambane, wacheze na marefa wao, hawa baby. Ubingwa wao wa baby mwaka huu. Wetu tunaruka nao sana. Kama ndio Saidi alivyosema, watamani ambao washika nafasi ya pili, lakini sio bingwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.